Kwenye shule ya sekondari yetu ya Mtandi. Kubwa, wanafunzi wangu, ndugu zangu, haya yaliyofanyika hapa tuyachukue in a positive way, tukayafanyie kazi. Yale ambayo hayafai, kama tunatumia simu za wazazi wetu na wengine tunamiliki simu za wazazi tukuje kule nyumbani, basi tutumie kwa kujifunza na si kwa kuangalia mambo ambayo hayatokuletea tija.
Tukawafikishie ujumbe kwamba hatukatazi kutumia digitali, bali tunachosisitizwa tutumie digitali kwa matumizi sahihi. Sawa jamani? Sisi ni vijana, sisi ndo nini nguvu kazi ya kesho. Leo hii wewe ukiharibikiwa, kesho tutakuwa na kizazi cha ovyo. Sawa jamani eh? Ndio. Ameongea kuna kijana alizungumzia sio masuala ya kwamba si digitali na imerahisisha kwamba zamani walikuwa watu wanapata shinikizo la damu. Baadaye akasema kwa maana ya ukimwi, si ndio? Hivi shinikizo la damu ndio ukimwi jamani? Wewe ametupiga eh? Ndio. Ametupiga eh? Ndio. Jamani, tuko kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa ukweli na uwazi. Tuwekane sawa jamani, sawa eh? Tusifichane. Panapotakiwa kuongea ukweli ongea. Sawa jamani? Ehe, kwa hiyo kama ulikuwa na maana kuzungumzia virusi vya ukimwi, ungesema tu virusi vya ukimwi, tuweke wazi na sisi tujue. Sawa jamani eh? Ehe. Lakini pia kuna mwenzetu aliongelea masuala ya mapenzi ya jinsia moja, tuweke wazi. Lengo kuu ni tubadilike. Na katika kubadilika lazima mtu mweke wazi, tusifichane. Tukiendelea kufichana hatutobadilika. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo badala ya kusema mapenzi ya jinsia moja, namuomba kumrekebisha kidogo. Alitakiwa aseme usagaji kama alikuwa na maana ya wanawake, lakini pia angesema ushoga kama angekuwa anazungumzia upande wa wanaume. Sawa jamani? Ehe, yote ya yote nawatakia masomo mema. Msome jamani, msome, mtumie hivi vifaa vya kidigitali kwa manufaa yenu. Sawa jamani eh? Haya jamani.
Yule bwana SDA alikuja hapa kanatueleza namna ambavyo tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kwenye kujifunza. Akatuelezea pale namna ambavyo unaweza kutumia Ask All, na kuna ile chat GPT, lakini akaandika hapa AI. Nani anafahamu kirefu cha AI? Kirefu cha AI. Hebu sema. Mpongezeni huyo. Artificial Intelligence. Kwa Kiswahili kuna kitu kinaitwa akili mnemba. Akili mnemba. Unataka kusikia akili mnemba? Basi ndio hiyo artificial intelligence ambayo sasa ndio habari ya mjini. Habari ya mjini. Nimesha kuona robot inazungumza, unaita ikawa nakuja. Ndio hiyo akili mnemba, artificial intelligence. Kwa kutumia AI unaweza kufidi kila kitu mle, ukauliza swali likakupa majibu sana, majibu yote. Lakini mkuu wa shule akatoa angalizo hapo. Pamoja na kwamba tunatumia hii mitandao ya kijamii kwenye kujifunza, tunatakiwa tujifunze in positive way, sawa? Kwa njia ya faida na sio kwa hasara. Naeleweka? Tunapoenda nyumbani tunatumia simu zetu, simu za kina mama, za baba, zitumie kwa manufaa. Kwenye mitandao ya jamii kuna kila aina ya uozo huko. Kwenye mdahalo kuna mmoja alikuwa anasema hapa kwamba ni vile namna wewe unaweza kutumia mtandao wa kijamii. Kama unataka kutumia mtandao wa kijamii ukuharibu, ni wewe. Kama unataka kutumia mtandao wa jamii ukuletee manufaa, ni wewe. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajitenga na mitandao ya kijamii. Kwa sababu si wa Tanzania sio kisiwa, Tanzania sio kisiwa. Tupo duniani. Sisi hatuwezi kuacha kutumia TikTok, labda Twitter au Facebook au Google. Hatuwezi kuviacha. Tukiviacha manake tutakuwa tumeingia, tutakuwa na ile zama ya kijahilia ile. Lakini tutumie hiyo mitandao kwa faida. Sasa bahati mbaya nyewe vijana ndio mnaathirika sana kwenye haya masuala ya mitandao ya kijamii.
Kompyuta nyumbani kwake, akawa amegoogle, ameangalia material, akafanya mtihani vizuri. Kwa hiyo na nyinyi pia mnapoenda huko nyumbani, sawa, mtumie hizo kompyuta za nyumbani na hizo simu kwenye mambo ya nini?
Darasani au ya masomo, kutafuta material, sawa? Sio mnachukua mnaenda TikTok kule mnajiposti maumbile, mnafanya nini, sawa? Mnawapa hata wanaume vishawishi kwa nyinyi mabinti, lakini na nyinyi kwa nyinyi wanaume mnaona vile. Msifuatishe mambo ya ushoga kule na usagaji kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii, bali mfanye nini? Mjifunze. Sitotegemea MTANDI kuwa na vitendo vya ukatili vingi, sawa? Kwa sababu kila siku mnafundishwa. Baada ya kuyasema hayo, naomba tu nifunge maadhimisho yetu mpaka siku nyingine.